Kwanza limetusikitisha sana, lakini jambo la pili, kwa niaba ya kamati ya siasa, kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa Ustaz Rajab ambaye alitamani angekuja hapa lakini yupo nje ya Tanga. Kwa kweli kama chama, pamoja na masikitiko yaliyopo, lakini tumetoa maelekezo kwa serikali. Moja, tumpongeze sana kwanza Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuwasimamisha kazi wale wote wanaotuhumiwa kuhusika na tukio hili, lakini pia kuunda tume ya uchunguzi. Kwa hiyo tunachoielekeza serikali, ile tume kwanza itende haki, kwa maana kila mmoja apewe kile alichokifanya. Wale wenye makosa wachukuliwe hatua kali za kisheria za kinidhamu kwa kadiri ya miongozo na kamati zao za afya. Lakini jambo la pili, kwa wilaya alielekeza pia serikali ya jiji kuendelea kumhudumia huyu mtoto ambaye amebakia. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kuisisitiza serikali mtoto huyu apate huduma kwa kadiri inavyohitajika. Na nisikitike tumefika hapa ino wenzetu wa jiji hawajatoa huduma. Kwa hiyo kama chama naomba nimwelekeze mkuu wa wilaya kesho Jumanne nipate ripoti ya huduma ambazo zinaendelea kutolewa kwa huyu mtoto. Huyu mtoto bado anahitaji maziwa, anahitaji pampers, lakini anahitaji huduma zingine, sabuni na vitu vingine. Kwa hiyo tuielekeze halmashauri kupitia mkuu wa wilaya iendelee kumhudumia huyu mtoto. Lakini la mwisho, tumekuwa tukiunda tume, tunawaeleza wananchi kwamba wawe na subira. Tumeunda tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili. Matokeo ya ile tume huwa hayarudishwi kwa wananchi. Kwa hiyo nielekeze pia serikali, matokeo yote ya hii tume, nani amehusika, nani hajahusika na hatua gani zimechukuliwa, ni lazima ziwekwe wazi kwa wananchi ili wafahamu kwamba serikali yao, kwamba chama chao, hii si dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatambua mama huyu ameendelea kuboresha miundombinu ya afya, lakini ameendelea kuleta vifaa tiba. Sasa hatuwezi kuvumilia watumishi wachache, sio wote, ni watumishi wachache waendelee kuichonganisha serikali na wananchi wao, waendelee kuchonganisha chama na wananchi wao, lakini waendelee kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi wao. Hii si dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba yale matokeo ya tume, nani amehusika, hatua gani zimechukuliwa, kama ambavyo imetangazwa wakati wa kuundwa, itangazwe tena na hatua zilizochukuliwa na wale wadau wote waliohusika kwenye hili wamefanywa nini, ili iwe fundisho kwa watumishi wachache ambao wanataka kuichafua serikali yetu.
Kwa majina naitwa Rashid Juma Hamisi. Mimi ndio mfiwa wa Fatuma Musa, ndio mume wake. Nashukuru sana kwa ujio wa chama kuja kunitembelea hapa na kunipa pole. Kwa kweli nimefarijika, ila tu naishukuru sana serikali ya uongozi wa Rais pamoja na waziri wetu Ummy Mwalimu kufanya jitihada katika hili swala na kuweza kulishughulikia kwa kikamilifu. Kwa kweli nimefarijika, ila tunaomba kwa watu hao waliofanya uzembe wachukuliwe hatua kali, kwa sababu bila hivyo kutatokea uzembe mwingine tena, watu watazidi kupoteza maisha kwa uzembe wa baadhi ya watu. Malezi kwa kweli nimepewa mtihani mzito, maana walezi bila kuolea na mamao ni mtihani sana. Mtoto mwenyewe ni mdogo na anatumia gharama kubwa, maziwa ya kopo moja 25,000. Sasa kwa kweli naomba serikali tu wanisaidie kwa hilo, tamshukuru sana Mwenyezi Mungu kama serikali itaweza kunisaidia kwa hilo. Ndio.
Tuseme kwa jina naitwa Dhamana Misia.
Majina.
Kwa sasa hivi mtoto anaendelea vizuri, tumeshapata tiba huko Mikanjuni. Na maana ndio kama nilivyosema, tumebakisha sindano mbili, leo moja saa 7 na kesho moja. Ndio dozi inaisha.
Sasa mmeambiwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Kule hospitalini sisi baada yule mtoto siku ile mamake alivyozikwa, usiku wake alitusumbua, alikuwa analia sana. Sasa asubuhi kulivyokucha, yani ina maana kila anavyolia ile sauti inakauka. Mimi nikamwambiaje, huyu mtoto haina jinsi hapa, inatakiwa tumrudishe wapi? Kwenye kituo cha afya. Ndio tukaondoka na huyo shemeji yangu, tulivyofika kule wakatupokea. Kwa sasa hivi mtoto anaendelea vizuri, tumeshapata tiba huko Mikanjuni. Na maana ndio kama nilivyosema, tumebakisha sindano mbili, leo moja saa 7 na kesho moja.
Ndio dozi inaisha. Mtoto itabidi niwe ni mimi ninayehusika, kwa sababu mimi huyu hapa ni shemeji yangu, na hata marehemu tulikuwa tupo tunaishi wote hapa, na kila kitu tuseme mimi ndio nilikuwa naye karibu. Kwa hiyo siwezi kumtoa mtoto akaenda sehemu nyingine, lazima awe analelewa hapa nyumbani kwa sababu ni kwao.
Sasa tunazungumziaje sasa uongozi wa chama kuweza kufika hapa kutoa mkono wa pole?
Tunashukuru, ila tu nyinyi wenyewe ndio mtakao chukua hizo sheria kwa upande wa kwenu. Sisi hatuna jinsi, tumeshashukuru Mungu.